Wa maisha yote mimi na wewe.
Tujenge ndoa zetu, tujenge ndoa zetu, tujenge ndoa zetu ni kipindi kinachotibu na kutunza ndoa zetu ili tuishi kwa amani na upendo, kinacholeta kwetu na Mama Manga kila siku ya Jumapili tangu saa 11 kamili hadi saa 12 ya asubuhi. Karibu wanandoa kwa matunzo ya ndoa zetu.
Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu. Maisha ya ndoa yanataka upendo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi sote. Asante kwa wema wa Mungu ambao ametuamsha na kuona asubuhi. Ninasalimu wasikilizaji wangu wote mahali mulipo, msalimike. Ninaamini Mungu anaendelea kutuchunga na kututendea mema. Wale ambao walipata watoto, sifa zimurudirie Mungu. Wale ambao walifunga ndoa zao, sifa zimurudirie Mungu. Wale ambao walipata nyumba mpya, sifa zimurudirie Mungu. Wale ambao walikutana na misiba mbalimbali, faraja ya Mungu iwe pamoja nanyi. Wale ambao walikuwa safari na wamerudi salama, sifa zimurudi Mungu. Tunashukuru kwa somo ambayo ilipita na ilikuwa na kichwa yake kusema maombolezo katika ndoa zetu. Tulitoa eshantio karibu 10 ambazo tulizungumzia ile siku. Hivi tulipata ulizo moja ambayo ilisema kuna mtu mmoja ni mtu ya Mungu, alafu alipata neema kuoa mpagani na wakaishi naye wakazaa watoto 4. Alafu huyu mpagani ameondoka na ameenda kufunga ndoa ya serikali mahali alipoenda. Alafu huyu baba anauliza afanye nini ikiwa yeye ni mtu ya Mungu. Lakini nilipouliza sana wakasema hawakufunga ndoa isipokuwa ya kutime. Alafu tulisema wasikilizaji wetu mtusaidie huyu baba afanye nini. Lakini kwa kifupi niweza kusema kwa habari ya dunia, yule ambaye amefanya naye ndoa ya serikali ndiye mume wake, kwa sababu hakuna tena nafasi ya kuulizia kwa ule mke, lakini ni kitu tu cha kuita wazazi wakae tena namna vile walivyokaa wakati walimuoesha, alafu waruhusu huyu baba kama ataoa, kama atafanya nini. Tunangoja wasikilizaji wetu mtusaidie kwa jambo hili, kwa sababu lilipita fahamu zetu.
Haya, haya. Katika wanawake wengi aliowaumba Mungu wangu, katika wanawake wengi aliowaumba Yesu wangu, nimekupenda wewe mke wangu, nimekuchagua wewe mama, nimekupenda wewe mke wangu. Katika mabinti wengi aliowaumba Mungu wangu, nimekuchagua wewe mke wangu, nimekupenda wewe mama watoto, nakupenda mke wangu, ninapenda unavyocheka, ninapenda unavyotembea, ninapenda unavyotabasamu, nimependa ulivyoumbwa. Hii ni jadi yangu kama mwanaume kukupenda wewe mke wangu. Tumeagizwa na Yesu tuwapende wake zetu.
ngumi. Mwanamke hupigwa kwa kanga mwanangu, mwanamke hupigwa kwa kitenge mwanangu, mwanamke hupigwa kwa zawadi. Ay, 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 ay. Wengine hapa neno na kupendaga waliwahi kusikia kipindi cha uchumba walipoana tu, neno na kupenda hajawahi kusikia, neno na kupenda hajawahi kusikia, anasikia tu matusi. Ondoka kwangu mbwa wewe, toka hapa kenge wewe. Amegeuka kuwa simba mwanaume. Mpende mke wako mwanangu, mwambie maneno mazuri kama ya mwanzo. Mpende mke wako mwanangu, mwambie nakupenda mke wangu. Hey, yeah. Ayaya. Ulipokuwa nyumbani kwenu nyang'anyang'a, moyo wangu ulitulia nyang'anyang'a, nakupenda mke wangu nyang'anyang'a. Ayaya. Ulipokuwa nyumbani kwenu nyang'anyang'a, moyo wangu ulitulia nyang'anyang'a, nakupenda mke wangu nyang'anyang'a. Ayaya. Ulipokuwa nyumbani kwenu nyang'anyang'a, moyo wangu mama, moyo wangu ulitulia nyang'anyang'a, nakupenda mama, nakupenda mke wangu nyang'anyang'a. Ayaya. Ulipokuwa nyumbani kwenu nyang'anyang'a, moyo wangu mama, moyo wangu ulitulia nyang'anyang'a, nakupenda mama, nakupenda mke wangu nyang'anyang'a. Ayaya. Ulipokuwa nyumbani kwenu nyang'anyang'a, moyo wangu mama, moyo wangu ulitulia nyang'anyang'a, nakupenda mama, nakupenda mke wangu nyang'anyang'a. Ayaya.
Somo yetu inaendelea kwa sababu wengi walisema kuna ndoa zingine ambazo nazo zinahitaji maombolezo, alafu tuliona tena turudie nyuma kidogo kusudi na hao wengine nao wapate msaada au maombi kwa wale ambao wamejiweka zamu kwa ajili ya kuombea hawa watu. Nimetayarisha karibu eshantio 5, lakini zikuwa na maneno marefu marefu. Basi ndoa ya kwanza ni ndoa ambazo zinaingia katika ndoa ambayo mtu alifariki, akose mama amefariki, akose baba amefariki, alafu mtu anaoa tena au anaolewa tena. Na mbele ya kuingia katika somo hili, ninataka nijiadrese kwa watoto ambao mama yao amekufa au baba yao amekufa, na mzazi mmoja anataka kuingia katika ndoa ingine. Mara nyingi wakati mtu anabaki, anaweza kukamata decision ya kusema sitaoaka wala sitaolewaka. Lakini baba mmoja aliweza kunibariki, ambaye mke wake alikufa siku moja. Anasema sisi wa baba tuna shida, kwa sababu wakati mama anafariki, wakati tunaenda kwenye maziko, sisi wa baba hatupatake wa baba wengine wa kutukamatisha. Yenyewe wa baba wanatuletea ni kusema uvale koti mzuri, ufunge na viatu mzuri, wewe ni baba. Alafu machozi yanajaa katika tumbo zetu tukijikamatisha kama sisi ni baba. Tunaporudi kwenye maziko, mafariji napoisha, wababa wote wanaondoka na huyu baba anabaki yeye mwenyewe. Na huyu baba Anaingia chumbani, anaona chumba kimekuwa kikubwa, chumba kimekuwa ndani giza, alafu anabaki humo peke yake. Miezi miwili inapoisha, wababa wawili wala watatu wanakuja, wanamwambia sasa, unawaza nini? Sie yenye tumeona uanze kujitayarisha kuoa. Na huyu baba anashtuka na anasema iko sawa, kisu inaingia katika tumbo lake. Alafu anasema basi nitajifunza. Inapoisha mwezi mmoja tena wanarudi, wanasema sasa ungali unafikiria nini? Anasema bado sijapata. Wanapokuja turu ya tatu wanamwambia sasa, sie tumeona fasi fulani kuna mtu, fasi fulani kuna mtu, fasi fulani kuna mtu, fasi fulani kuna mtu. Alafu pima kufanya uchunguzi kwa wale watu ambao tumekutajia, ukapata mmoja, alafu tuambie tukusindikize. Alafu kwa sababu wa baba kweli kweli, kama kuna msiba duniani ni wakati mama anafariki na baba anabaki. Ile ndio msiba ya kweli. Baba anakosa comportement. Baba hajui watoto wanakunywa chai saa ngapi, hajui watoto wanafuliwa namna gani, hajui, hajui, hajui. Alafu anakuwa mgeni kabisa kabisa. Alafu mwishowe baba anaamua kusema basi nimeona mahali fulani mnaweza kunisindikiza. Wakati wanapofika huko, wanaambia yule mama ya kwamba tunatafuta msaidizi wa kusaidia huyu baba na watoto wake. Au anasema basi tunatafuta muremberi mulugha ya kwetu, lakini katika Kiswahili tungesema banatafuta yaya. Alafu huyu mama naye anakubali, anapokubali nafanya ndoa zote, lakini hatari yenye iko kwa watoto sasa, na inaweza kuwa hata baba huyu hana mtoto mdogo, wote wako kwenye nyumba zao, wasichana wameolewa na vijana wameoa, lakini wote pamoja wanakaa na kusema, baba, kama unakamata mpango ya kuoa, elewa hautaoa mke wako katika nyumba ya mama yetu. Wanaongeza kitu kingine, maisha yako utayabeba wewe mwenyewe. Alafu baba anakutana tena kisu kingine kinaingia katika moyo. Inawezekana alijenga nyumba hii, hata mama hajui kuna mabati ngapi, kuna simenti ngapi, kuna nini, kuna nini. Ni baba mwenyewe alijenga nyumba hii na hawa watoto hawakuleta mchango. Hivi baba anajiuliza afanye nini? Alafu kwa pointi hii mimi ninajibu kidogo. Nilikuwa na jirani yangu mahali, alafu mke wake akafa na iko anazaa na akaenda na mtoto. Lakini yule baba alikuwa mtaalamu sana, akasema mimi nitaleta mwanamke katika nyumba hii, mtoto wangu wa mwisho akiwa ameolewa. Alafu akaoa mke mwingine akamwacha mahali, na katika siku za juma alikuwa analala huko siku 3, na katika nyumba yake analala siku 4. Na akakamata mdogo yake na mke wake wakabaki pale kwake, sababu alikuwa anafikisha wageni wengi na watoto walikuwa wangali wadogo. Alafu ule kaka yake akabaki pale na mke wake wakachunga wale watoto, na chumba ya baba ilikuwa hapo hapo, na mchana yote baba alikuwa anashinda hapo akifanya kazi zake zote. Alafu mambo yalikuwa mazuri, watoto wakakomaa na hawana shida fulani. Hivi nataka kuambia baba, kama umebaki, Mungu akusaidie. Kwa kweli kitu ambacho kinasumbua watoto ni wakati wanaona mama mwingine anatoka katika chumba cha mama yao, na ile ndio inakuwa shida, kwa sababu watoto wetu wanafurahia kuingia katika chumba hata wamekoma, wanajisikia hivi. Iko changamoto kubwa katika wababa na watoto wao. Lakini angalisho mimi ambayo ninatoa ni kwamba watoto msiongelee jambo la baba yenu kuoa, na mko na waume zenu na mko na wake zenu, msiongelee jambo lile. Wakati baba yenu alikuwa hajakamata mpango wa kuoa, mlimulisha, mlimsaidia, mlimfanya kila kitu. Alafu kwa rehema za Mungu muendeleshe kumsaidia. Nafikiri kitu mnaweza msaidia huyu baba kama hana uwezo ya kupata parsele ingine au nafasi ya kuishi, mnaweza kukamata mpango na kumtolea nafasi ya kuishi na yule mtu ambaye anakia kumchunga. Nawaza ni ile nusu ya maonyo ambayo ninaweza kupana ili msichukue laana kwa huyu baba kulia chumbani yeye mwenyewe kwa sababu mmemkatalia asioe. Alafu jambo la wamama, wamama wao wanaweza baki na watoto 5 na watoto 6, wanaangalia nyuma wanashindwa kuolewa. Lakini kuna yule amebaki na mtoto mmoja wala watoto wawili, anaweza kaolewa. Na Wamama wengi wanasema mtoto wangu atakaposogea kidogo alafu ndio niolewe. Anaweza kuwa anaolewa na mtoto iko na miaka 15 na mtoto iko na miaka 10. Onyo yangu kidogo, kwa sababu watu ya jamaa nabo banaambia kule mwanamke unataka olewa, watoto yako utawaacha wapi? Alafu inakuwa najiuliza kama ule mama akifariki wale watoto mtawaweka wapi? Hivi mumusaidie, kwa sababu jambo lililompata na yeye hakulipangilia. Kama muna uwezo mkamate wale watoto wawili mubakie nao, alafu yeye aingie kwenye ndoa. Akipata kule nafasi ya wale watoto wake, alafu wanaweza kwenda. Hivi tusaidiane katika maisha yetu ya kila siku, tutaona gisi Mungu anavyotusaidia. Hivi kwa kuendelea mbele, nitataka tusome Zaburi 103 verse ya kwanza na ya pili. Inasema, e nafsi yangu bariki Mungu, e nafsi yangu yote ulisifu jina lake takatifu. Ya pili, e nafsi yangu msifu Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Kwa nini nisome verse hii? Ni kwa sababu ya hii maneno ambayo nimesema. Wakati unapokaa na kusema huyu baba hataoa au huyu mama asiolewe, soma hii verse ambayo inasema, e nafsi yangu bariki Bwana, e nafsi yangu yote lisifu jina la Bwana. Verse zingine zinasema, e nafsi yangu bariki Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Ile ndio ilisema vizuri, e nafsi yangu bariki Mungu na vyote vilivyomo. Wakati verse inasema bariki Mungu au sifu Mungu na vyote vilivyo ndani yangu. Nafsi ya mtu ndio utu wa mtu. Alafu utu wako, wakati unapozungumza kusema baba yako asiowe wala dada yako asiolewe, anja soma hii verse, unasema e nafsi yangu, unasema nini? Kwa sababu inasema e nafsi yangu bariki Mungu. Alafu uone ile maneno yenye uko unazungumza mtu asiowe wala asiolewe kama inabariki Mungu. Ni ile ambayo tufikirie yako. E nafsi yangu bariki Mungu na vyote vilivyomo ndani yangu, mawazo yangu, mipango yangu, akili zangu, kufikiri kwangu, kubariki Mungu. Na Biblia inasema yule ambaye atakwaza mdogo wa wale wadogo, ingelikuwa heri afungwe jiwe na tupwe katika bahari. Wakati unapokwaza baba yako asiowe, wakati unapokwaza dada yako asiolewe, jua na watoto wawili, Biblia inasema ungefungwa jiwe na utupwe katika bahari. Inaweza kuwa huko shemeki yake na mtu, na ile ndio inaleta makelele. Hivi mume anakufa na yeye angali mdogo, ataolewa alafu tumunyang'anye nyumba, tumunyang'anye na hiki. Hapana, hapana. Ana watoto na anaweza kuwa hana mtoto, lakini yale mali ni yake na mume wake. Hivi watu ya Mungu, kuna vitu vingine tunaweza kujiepusha navyo tukiishi katika kuona neno la Mungu linasema nini. E nafsi yangu bariki Mungu na vyote vilivyo ndani yangu. E nafsi yangu bariki Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Usisahau wema wake wote. Kwa sababu ya wema wa Mungu wewe hauyakuwa mjane, si ndio? Kwa sababu ya wema wa Mungu hauyakuwa mjane. Alafu habari hii, ndugu zangu na kaka zangu, dada zangu wapendwa wa Mungu, kaa mbali na maneno ya mjane. Kaka yako anapofariki, akose ni dada yako ndio alifariki, kaa mbali na maneno yale, kwa sababu huyu mtu ambaye amebaki ana huzuni ya kupitiria, na duniani mzima hakuna mtu anaweza kumletea faraja. Ndiyo hivi ni ile ndoa ya kwanza ambayo tutaombea na vitu vya kuombea kwa hawa watu. Huyu mama ambaye ameletwa aliambiwa ya kwanza anaenda kusaidia kuchunga watoto, anaenda chunga mtu mwenyiko na vidonda moyoni, na watoto wana vidonda kwa sababu mama yao amefariki au baba yao. Na huyu baba ana vidonda vyake pamoja na mke wake ambaye alifariki, hatujui nini alimuumiza ndani, lakini anavyo. Alafu huyu mama analetwa kusudi awe mtunzi wa hawa watu. Sasa mtunzi anapokuja, tunafanya renio ya kusema huyu mtunzi hastahili kukula chakula, hastahili kulala mnyumba, hastahili, hastahili. Ni kweli.
Kama mtu anakuchungia mtu kwa hospitali kweli kweli, unasema basi juu mimi natumikaka na juu wenda niko na mtoto mdogo, unisaidie ukwe nalala kwa hospitali na baba yangu wala mama yangu. Alafu ule mtu unasema asikunye chai, asikule chakula, asifanye na hivi, akwe nalala na chini. Na huyu mgonjwa si wa siku mbili wala mwezi, ni wa miaka. Hivi ndugu zangu, watu ya Mungu, fanyeni hange, fanyeni hange. Hata baba amekuwa na miaka 90 akisema naoa, kama atafanya juma na ule mwanamke, kama atafanya miaka miwili, kama atafanya ile haiwaoni, lakini kwanza mumusaidie. Hivi hawa wamama ambao waliingia katika manyumba za watu wana shida, wana matatizo, kwa sababu wanakosa watu wa kuwakaribisha, wanakosa watu wa kuwapenda kule kwenye walienda, wanakosa watu wa kusema kwa maneno yao, wanakosa waende kushoto wala kuume. Lakini watoto ni ninyi ninabembeleza. Kama kweli kweli mumeoa na wengine wameolewa, ni nani atakamata zamu ya baba yake? Atoke kwake, alafu akamate zamu ya baba yake. Anasema mimi ninaacha mke wangu, alafu nitakuwa naenda lala kule kwa baba, nimchungulie nione nini itampata usiku. Hivi ndugu zangu, watu ya Mungu, tusikuwe na zichafula mu maneno yenye haituoni. Kama mtu mke wake amekufa, tumuone kama kijana mwenye anataka kuoa tena. Mara nyingi watu wanasema huyu mtu ameoa mbio hivi na hivi, lakini magonjwa mnafikiri ilianja lini? Kuna mtu ana magonjwa yake, anatembea nayo, anafanya nayo kazi, akose miaka 2, akose miaka 3, akose miaka 4, alafu baadaye anaingia kwenye kitanda mwezi 2, miezi 6, iko pale kwenye kitanda anagonjwa. Mwenyiko na mchunga ni mume wake wala ni mke wake. Alafu siku za huyu mtu zikimalizika, ndio tunaanza hesabu mateso ya huyu mtu. Lakini mateso alikutana nayo mbele na mtu hayafariki, kwa sababu mara aliingia kwenye hospitali anafanya mwezi, mara alirudi tena nyumbani ni ule ule. Alafu huyu mwenye alikuwa na mchunga alikuwa anafanya nini? Sasa sie venye tuko na wake na wanaume tunasema huyu mtu asioe, fanya hange, fanya hange, fanya hange. Na wengine watoto wanasema ni sisi tutakuchagulia. Watoto mfanye hange, mtaua baba yenu na pressure. Muache afanye shwa yake. Mnaweza mpa tu orientation ya kusema kwa sababu kuna miaka 60, 70, usioe mtu wa chini ya miaka 40. Ndiyo, ile naweza kuwa mzuri, mnaweza kumsaidia, kumuongoza. Basi ndiyo, ule mama hawezi kuwa na karakteri za mama yenu, ni kweli, wala ule baba hawezi kuwa na ile ile ambayo baba yenu alikuwa nayo, iko kweli. Mtu amekufa na vyake vimeenda. Alafu unakutana huyu kama ni mama alikuja, huenda hakujua hata mama yenu, lakini anahesabiliwa sawa kisi ni yeye alipana ruhusa ya huyu mtu kufariki. Hivi ndugu yangu, katika jambo hili ni jambo nzito. Zaidi wazee ndio wanasumbuka wakati wanabaki wao wenyewe. Wakati wa usiku anaweza pata diare, wakati wa usiku anaweza kuwa hivi, wakati wa usiku anaweza kuwa hivi, hata mchana anaweza pata chai na imekuwa saa 5, anaweza kosa na wakumpa na chai, anaweza kosa na wakumtengenezea nguo zake za ndani. Hivi watoto wapenzi, nyewe mungali na wazazi, fanyeni hange, fanyeni hange. Na kama mmekamata mpango mzee wenu asioe, basi kwa rehema za Mungu mumusaidie ule mzee, mumuulize baba, au siku ingine amesema, au siku ingine amejinyamazia, anakutana hana lolote la kusema katikati yenu, lakini mumusaidie. Nafikiri wasikilizaji wetu wapendwa wataleta mambo mengine ya kuongeza na itatusaidia kabisa. Ndoa ingine ni ndoa ambayo mtu ni mjane na anaenda oa mjane mwingine. Pale ndio kunakuwa shida tena ya nguvu. Kwa mjane tena unaenda oa mjane mwenzako. Kila mtu ana termometre yake. Kila mtu ana souvenir ya mtu wake. Kila mtu anajua uzuri na ubaya wa mtu wake. Alafu tunabaki katika ndoa tukisomana. Nasema huyu hayafika mahali wangu alikuwa anafika. Huyu hajue na hiki, hajue na hiki, hajue na hiki. Alafu nakutana ndoa inakuwa na matatizo makubwa. Na wengi wangali na mafoto za kama ni mama, foto ingali msalo, kama ni mama, foto ingali mchumba, kama ni mama, foto saa moya baba anafungula albumu anaanja ona. Unakutana wakati yuko nazungumuza kidogo, anasema Mke wangu alikuwa Tufanye angalisho. Au unakutana mko naongea, mama anasema mume wangu hakukuwaka hivi. Hapana, hivi ni ndoa ambazo ziko mhatari. Alafu kama mtu unataka kuoa, usioe tena mjane mwenzako. Hapana, usioe mjane mwenzako. Kuna mtu mmoja alitusaidia, anasema wamama wenye biko mie place, si kwamba ni sheria, ni habari yenye nilisikia. Anasema iko wamama wenye walitembea kidogo, wenye hawakufanyaka mandoa, alafu akaokoka. Anasema ule iko na hamu sana ya kufanya naye ndoa, na ule iko na hamu ya kuchunga mwanaume, kwa sababu huenda alizaa mtoto wake wa kwanza na wa pili na watatu kwa wanaume mbalimbali au kwa mwanaume mmoja, na wameachana. Amekubali Mungu, huenda na ule baba alizala watoto na amekubali Mungu, alafu ule ukamuoa atakuchunga kwa sababu yeye ana hamu ya kuolewa. Hivi ndugu zangu na dada zangu pendwa wa Kristo, wakati unataka fanya engagement ya pili, uangalie vizuri, usikuwe na vitese ya mbio mbio. Ndio, au naoa dada mwenye amekomala akose haya zalaka ta naoa ule dada, lakini wakati uko na miaka 70 unaenda oa tena mtu wa miaka 25, unajiletea jaribu wewe mwenyewe, kwa sababu iko sawa na mtoto wako wa mwisho au watatu au wanne. Alafu wale watoto kusema wamwite mama itakuwa ngufu. Inawezekana walisomaka naye. Nilikutana ingine couple, mtoto wake wa kwanza alikuwa anasoma na ule dada, alafu ule baba akaoa ule mtu. Hivi ule dada aliuliza babake, sasa huyu nitamuita mama au ni kolegi? Hivi tujahadhari kwa mambo mengine, na ile ndoa nazo ni za kuombea sana. Ndoa zingine ambazo ni ndoa ina watoto, lakini watoto hawa si faraja kwa wazazi wao. Ndoa ambazo zimezaa watoto, lakini watoto hawaleti faraja kabisa kwa wazazi, na hawa wazazi wanasumbuka, wanajiuliza kwa nini mimi? Nakutana wasichana akose ni wawili watatu, wote wamezalia pale nyumbani, tena si mtoto mmoja, anazala wawili, anazala watatu, mwingine anazala sijui ngapi, na wote wanajaa kwenye kiwanja, na wenda hawafanyi kazi yoyote, kazi yao ni kwenda zala wale watoto. Alafu wamama wanasumbuka na wababa wanasumbuka. Unakutana ni vijana akose wameoa tena muparsele ya baba yao wanafanya fujo, unakutana wababa wanasumbuka. Alafu hizi ndoa nazo ni za kuombolezea sana, kwa sababu Mungu peke yake ndio anaweza leta jibu ya maneno haya. Ingine ndoa iko ndoa ambayo watoto nao wamekosa wazazi ambao wana mfano ya kuiga, au hao wazazi si faraja kwao. Ndoa ambazo wana watoto lakini hawana mfano ya hao watoto waige kwao. Kuna siku moja nilizungumza na msichana mmoja, kasema, mama uniombee, nataka mwanaume. Kamuuliza, unataka mwanaume wa kufanana baba yako? Akasema hapana, kama ni wa kufanana baba yangu Mungu asimunipe. Nikasema kweli? Aseme ndio. Hivi wazazi tusiwe vibambazi kwa watoto wetu, kama vile Waefeso nasema, wazazi msichokoze watoto. Kuna ile familia na hawa watoto nao wanalia usiku na mchana, kwa nini sisi kuzaliwa na wababa na wazazi ambao hawana mfano ya kuiga? Hivi jambo hili liko uzito, na jambo hili vrema Mungu mwenyewe atusaidie, kwa sababu mambo mengine yanapita fahamu zetu. Jambo lingine, ndoa ambazo wangali akose na watoto wawili na watoto tatu na watoto nne, alafu mmoja wazazi wake wote wamefariki na mmoja angali na wazazi wake. Hivi hizi ndoa nazo ni za kuombea, kwa sababu kama huyu mwenye angali na wazazi anawafanyizia kitu, alafu huyu mwenye hana wazazi anasema Mungu na mimi. Unakutana huyu mwenye hana wazazi akisema tufanye hiki, alafu huyu mwenye na wazazi anaona kama ni kwa sababu we wazazi wako habiko. Hivi nazo ni ndoa za kuombea kweli kweli. Jambo lingine ni ndoa ambazo mzazi mmoja hakujaliwa neema kuolewa, alizala watoto yake hivi, alafu na mwingine yeye wazazi yake viko pamoja. Na ile nazo ni ndoa za kuombea, kwa sababu mara nyingi wale ambao hawaogopi Mungu wanarudilia hawa watu mu maisha ya wazazi wao. Akifanya kitu kadogo anamwambia ndio maana, ndio maana. Unakutana Hizi ndoa nazo ziko na matatizo. Kama mama alishindwa bunyumba na ametoka, basi kama ni msichana utakutana yale maneno watamrudishia. Hata kama ni baba, mama anaweza mwambia vyenye uko nafanya ni kweli vinakustahili, kwa sababu haukupataka na wazazi bakukuongoza. Alafu nazo ni za kuombolezea. Hivi ndugu zangu, ndoa ziko nyingi na maneno mengi ya kuombea ya ndani. Alafu Mungu akitusaidia, ninaamini wasikilizaji wataleta zingine shantio, wanasema na shantio ya hivi nayo. Na mtu mwingine alisema na watu wa kuoana kabila mbalimbali, anasema na hii nayo inakuwa kitusi mara nyingi kama watu hawaogopi Mungu. Alafu nikashangaa sema, mbona tumefundishwa kwenye makanisa zetu ya kwamba sisi sote kwenye msalaba wa Yesu tumekuwa jamaa moja. Kwa nini watu ya ndoa ambao mmeoana kabila ingine na ingine mnarudiliana maneno? Kila kabila ina udhaifu yake na kila kabila ina uwezo wake. Alafu ili sikuwe chanjo ya kuleta makelele katika nyumba yenu. Kwa mwisho ninarudilia tena ile Zaburi, e nafsi yangu bariki Bwana na vyote vilivyo ndani yangu visifu jina lake. E nafsi yangu usisahau kamwe wema wake wote. E nafsi yangu umsifu Mungu na usisahau wema wake wote. Kama tutatembea na hii verse katika maisha yetu ya jamii, tutatembea vizuri. E nafsi yangu bariki Mungu na vyote vilivyo ndani yangu, vyote vilete utukufu kwa Mungu. Kila kitu unapokifanya uone kama kitaleta sifa kwa Mungu. Unapokifanya uone kama kitaleta jibu. E nafsi yangu bariki jina la Bwana. Tuombe. Tunakubariki Mungu wetu, maana neema yako inatosha kwetu. Tunashukuru kwa somo ambalo linapita fahamu zetu, lakini mwenyewe Mungu utalitafsiria kwa kila roho ambayo itasikia sauti hii. Naamini utukufu na heshima ni zako Mungu, na uwezo na mamlaka yako Mungu itasindikiza neno hili mahali linaenda kutua. Asante Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Maisha ni safari yenye milima na mabonde mengi. Huwezi tembea peke yako ukafika mwisho wa safari. Leo unajiona una nguvu na mali tele mikononi, lakini kumbuka, binadamu ni viumbe wa kutegemeana. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Ukijenga ukuta wa kiburi kuzunguka moyo wako, utajikuta peke yako siku ya dhoruba na upepo. Fungua milango ya roho, karibisha wenye shida, maana mkono utoao ndio mkono unaobarikiwa zaidi. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Mali hupita kama kivuli cha mchana kinavyotoweka, lakini wema uliofanya unabaki kuwa kumbukumbu. Usiwadharau wadogo kwa sababu ya cheo chako leo. Huwezi jua ni nani atakaye kushika mkono kesho. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Mtu Ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio. Upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Tabasamu lako moja linaweza kuokoa roho iliyokata tamaa. Neno lako la faraja ni chakula kwa mwenye njaa ya upendo. Usiishi kama kisiwa katikati ya bahari kubwa, kuwa sehemu ya bustani inayostawi kwa ushirikiano. Usitenge nafsi yako na wenzio, upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Mtu ni watu, usitenge nafsi yako na wenzio, upendo ndio nguzo inayotushika sote tusianguke. Wakati giza linapoingia na marafiki wa faida wanapotoweka, ni wale uliowatendea mema ndio watakaobaki pembeni yako. Ubinadamu ni thamani kubwa kuliko dhahabu na vito. Tunza undugu, tunza urafiki, tunza utu wako. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Farijaneni kwa moyo mweupe. Heshima huanza nyumbani, kisha inasambaa mitaani. Mzee na kijana wote wanahitaji heshima na staha. Usipande miba ya chuki kwenye bustani ya jamii, maana watoto wetu ndo watakaokuja kuumia kesho. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Farijaneni kwa moyo mweupe. Tushirikiane kwa hali na mali katika shida na furaha. Mwenye nacho ampe asiyekuwa nacho bila kinyongo. Hivyo ndivyo baraka zinavyoongezeka katika miji yetu. Hivyo ndivyo amani inavyota mizizi katika ardhi hii. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Pendaneni kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe. Maisha ni mafupi, tuishi kwa kuacha alama ya heri. Tusiandikwe kwa ubaya, bali kwa huruma na ukarimu. Mwisho wa siku sote tunarudi kwa Muumba wetu, tukawa na majibu mema juu ya jinsi tulivyoishi na watu. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa amani na heshima. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa amani na heshima. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa amani na heshima. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa amani na heshima. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa amani na heshima. Ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na